Na seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen sasa amependekeza mabadiliko katika sheria ya uchaguzi ambayo inaweka hitaji la shahada ya chuo kikuu kama kigezo cha kuwania nyadhifa za uongozi. Kulingana na Murkomen, sheria hiyo inawabagua Wakenya wengi ambao hawana shahada na wangependa kuwa viongozi, na kupendekeza kwamba kinachohitajika tu ni wagombea wawe na uwezo wa kusoma na kuandika kwa lugha ya Kimombo au Kiswahili. Tayari naibu wa rais William Ruto amejitokeza kuwataka wabunge kubadilisha sheria hiyo. Chris Thairu ametuma ripoti ifuatayo.
Huku muungano wa wawakilishi wadi nchini ukiendelea kujitayarisha kuelekea kotini kupinga sheria ambayo inawataka wanaowania nyadhifa za ubunge na uwakilishi wadi kuwa na shahada za chuo kikuu, tayari seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ametayarisha mswada wa kubadilisha sheria za uchaguzi za mwaka 2012 zilizo na kipenge hicho.
But in some unique circumstances, if Corona contributed, Mr. Speaker, let's give a listening so that we be able to know. Leadership is not only about academic qualifications, Mr. Speaker. I do agree, yes, it's been a challenge. Even members here, when you were discussing about the budget, they were asking. But some have made an effort of going to school.
The crisis in Kenya is not about lack of academic papers. It's about lack of integrity. And there's no evidence that if you have many papers, then probably you have more integrity than the others.
Naibu wa Rais William Ruto naye vilevile amejitokeza na kutaja sheria hiyo kuwa ni ya kibaguzi.
Article 38 of the same Constitution says and prohibits any unreasonable restrictions being placed in the way of voters or candidates to be able to vie or vote in any election or referendum.
Hata hivyo, haitakuwa rahisi kubadilisha sheria hiyo, kwani baadhi ya wabunge wamejitokeza kupinga mipango yoyote ya marekebisho ya sheria hizo za uchaguzi.
There's this story of leaders are born, but leaders, when they are born, all of us, we didn't have any experience. We didn't have any qualification. We went to school, some became doctors. Mr. Speaker, we cannot have people who have no basic education qualification to participate in the function of budget making process of this house.
I told them, I'm like Noah. I am making the ark. I'm telling you, rain is coming. Please take cover. And you are not taking cover. Let's reach 2022 is when you will know that I was a prophet.
Following the enactment of that act, there are people who have invested their money and time to go to school because they now want to join parliamentary or county assembly leadership. If we then are seen that we make a law and then we reverse it so that the donkeys can catch up with the horses, we will never make a law that will be obeyed.
And therefore, I want to give you my word that we are going to support the review of those recommendations that were made in the law so that we can allow the majority of Kenyans to be able to vie in these positions.
Wawakilishi wadi ambao walichaguliwa vilevile wameshikilia kuwa wako tayari kuwasilisha kesi mahakamani.
Mambo ya kupata Digrii sio mambo ya kwenda kwa street na unarogota Digrii kwa street. Hii mambo ya kupata Digrii ni mambo ya masomo na ni mambo ya pesa. Somebody to have a degree, you must have spent almost 350 or even to 500,000. Na watu wengi hawana hiyo pesa ya kwenda kupata Digrii, kusoma na kupata hiyo Digrii.
Sheria hiyo ambayo imekuwa ikiahirishwa kwa kipindi cha miaka 10 sasa ilitakiwa kutumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 na mwaka 2017, na sasa inavyoelekea na kwa mujibu wa kauli za wabunge itaanza kutumika katika uchaguzi mkuu ujao. Chris Thairu, KTN News.